Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunawasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kujenga biashara zenye faida,
kupata mavuno bora. Tutaona jinsi wakulima kutoka pembe zote za nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
tukijifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Karo, waonaje mawe haya?
Mimi hata nimeshtuka, sijawahi kuona mawe kama hii. Ni nzuri. Lakini Tony, unafikiria hii mawe inasema nini?
Acha nisikize kidogo.
Ai, hapana, sio hivyo. Yaani inamaanisha ukiona hii mawe inawakilisha nini?
Tuseme mawe iko imara, ni ya kutegemewa, pia iko na mpangilio. Na pia ni maridadi kabisa.
Hata mimi nakubaliana nawe. Sasa Tony, unajua wanawake wakulima hapa Bungoma wana tabia kama ya mazingira yao. Na leo tunaenda kumtembelea mkulima mmoja kama huyo.
Wiki hii tuko kaunti ya Bungoma na huyu hapa mkulima wetu Betty Naliaka.
Betty ana zaidi ya ekari 7 za shamba. Ni kazi nyingi sana kwa mwalimu aliyestaafu. Hivyo basi ana bahati kuwa na msaada wakati wa mchana kutoka kwa msaidizi wake wa shamba Hassan.
Sasa hebu tuone kama tunaweza kusaidia pia.
Karibu, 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 karibu.
Jambo mami.
Jambo sana, jambo sana.
Habari ya mama? Yeah.
Karibuni.
Asante sana.
Unaweza tuonesha shamba lako?
Twendeni.
Haya.
Ekari 7 za Betty zina maharagwe
Kabeji, sukuma wiki, vitunguu.
na kwa hakika ng'ombe wake.
Inaonekana na mpangilio mzuri kabisa. Hebu tuone kama Betty ana matatizo yoyote.
Sijawahi kupima udongo. Niliambiwa ukipima udongo unaweza kujua mbolea ile na
Ile mbolea mzuri.
ile mzuri natakiwa utumie ndio upate mapato mzuri. Ng'ombe niko na mmoja na niko na ndama. Sasa huyu ndama sijui nitaweza kumleaje ndiye akue katika afya mzuri, akue ng'ombe mkubwa.
Na huyu ndama ana miaka ngapi?
Ako tu na wiki 2.
Usitie shaka Betty, Shamba Shape Up tuko hapa na tuko na wataalamu. Lakini wacha kwanza nikuulize, wakati ufanye ukulima wako unaonekana maridadi sana. Unaweka rekodi pahali popote?
Huwa naweka rekodi lakini kwa vitabu mbalimbali, saa ingine naandika kwa karatasi na nasahau kufaili kwa ajili ya kazi mingi, na saa ingine nasahau mahali nimeweka.
Kwa makaratasi.
Usitie shaka. Shamba Shape Up wako hapa na tumekuletea kitabu cha Farmer Record Book. Ni kitabu cha wakulima cha kuweka rekodi, kujua kama shamba lako linaleta faida au hasara.
Asante.
Karo,
Tunataka tujaribu kwa uwezo wetu tuweze kukusaidia vilivyo. Hivyo tufunge hema na tuwe tayari kuanza kazi. Tony, uko tayari kwa kazi ya leo?
Karo, niko tayari kabisa.
Kwanza udongo umeshapimwa, naenda kuchukua matokeo.
Alafu nitapendekeza mbolea mzuri ya kutumia.
Pamoja.
Pamoja.
Mtaalamu wetu wa kwanza siku ya leo amekuja kupima udongo. Betty amekuwa na matatizo na baadhi ya mazao yake kukauka na anahitaji ushauri. Nani bora kwa msaada kuliko daktari wetu mwenyewe wa udongo, Ian kutoka Cropnuts. Ian, kuna umuhimu wa kupima udongo?
Ni muhimu sana. Umuhimu wa kwanza ni kujua kiwango cha madini katika shamba lako. Ukijua ni kiwango kipi cha madini ambacho kiko kwa mchanga wako, utajipanga kwa kununua mbolea. Umuhimu wa pili ni kujua mmea upi unaweza fanya vizuri katika shamba yako.
Ukisema unapima udongo, hiyo ni kusema nini?
Betty, nilikuja hapo kuona nimechukua mchanga na nikakwambia nimeenda kupima.
Yeah.
Ilifika katika maabara kupima, tukaangalia ni viwango vya madini ambayo yako kwa mchanga yako. Kama tunavyojua, mimea hutumia madini tofauti tofauti ya kutengeneza chakula na ya kukua. Kwa hivyo madini hayo ndiyo tunayoyapima katika mchanga wako.
Inachukua muda upi ili tuweze kupata matokeo?
Inachukua siku 5 hadi 7 kupata nini? Matokeo yako. Nilikuanga huku wiki iliyopita, siku ya Ijumaa, ndo hii leo tumekuletea nini?
Matokeo yako.
Basi wacha tuangalie matokeo.
Haya mama, uko tayari?
Niko tayari.
Acha nikupe matokeo yako, na nimetengeneza kopi mbili. Moja ni yangu. Haya, ndio hii yako.
Asante.
Haya, wacha tuone.
Haya,
Sasa mimi naona rangi tofauti tofauti, naona rangi nyekundu, naona rangi ya green. Inamaanisha nini?
Rangi nyekundu kama kawaida inaonyeshananga nini? Hatari katika shamba yako. Na rangi ya kijani kibichi inaonyesha mambo yako sawa.
Haya, pengine ungetuchambulia zaidi.
Tukianzia na madini ya kwanza, kuna kitu inaitwa pH. pH ndio huwa inatuambia kama mchanga wako uko acidic ama uko acidic. Tukiangalia katika hii ripoti yetu mama, unaona rangi ni jani kumaanisha pH yako iko nini?
Kijani kibichi, iko sawa.
Iko sawa. Lakini hii sio ile picha ambayo tunaipata katika shamba nyingi kote nchini. Kuna wale ambao wanapata nini? Rangi nyekundu katika pH tukipima. Inaweza maanisha kwamba mchanga wako uko acidic ama una kiwango kingi cha chumvi. Lakini kuna vitu ambavyo tunaviita agricultural lime ambayo inasaidia kufanya nini? Kutoa ile acidity katika shamba yako. Kuna madini mengine ambayo inaitwa nini? Phosphorus, ambayo pia tunapima. Unapopanda mbegu yako inahitaji phosphorus ndio iweze kufanya nini? Kutoa mizizi. Na tunajua mizizi ndio kiini cha nini? Cha mmea. Na kutengeneza nini? Chakula. Kwa hivyo mchanga wako kuwa na phosphorus ya kutosha, ama ukipa mchanga wako phosphorus ya kutosha, inamaanisha ile mizizi yako itakuwa nini? Itakuwa sawa.
Hapa naona potassium.
Madini haya ya potassium tunaita madini ya urembo. Yanaongezea urembo katika shamba yako. Kama unapanda vitu kama mboga, nyanya na vitunguu, ukiviangalia vinakaa vizuri, iko na rangi nzuri, matunda yenyewe kama ni nyanya ni makubwa. Kwa hivyo ni muhimu shamba yako kuwa na kiwango kizuri cha haya madini ya potassium. Ndiyo.
Ile inafuata ni calcium.
Haya madini ya calcium ndio inapea mmea ni nguvu kuweza kutengeneza chakula na kustahimili magonjwa. Tukiangalia madini ambayo yanafuata ni kitu inaitwa organic matter, madini ambayo unapata kutoka mbolea, mbolea ya ng'ombe, mbolea ya mimea katika shamba yako. Na ukiongeza mbolea, shamba yako itakuwa sawa. Na tukiangalia madini ya mwisho yanaitwa CEC. Iko rangi gani?
Nyekundu.
Nyekundu. Kumaanisha hapa kuna nini?
Hapo kuna shida, kuna matata sasa.
Hapa kuna shida. Kuna matata, si ndio? Lakini usijali mama, tuna suluhisho hiyo. Hii CEC sisi kama wataalamu itaweza kutuambia mchanga wako ni wa aina gani? Wa aina gani? Kama tunajua kuna aina ambayo inaitwa clay, ingine inaitwa sand, na ingine inaitwa silt ama loam. Na tukiangalia hapa CEC yako iko juu, inamaanisha mchanga wako umeshikana. Lakini usijali, katika ukurasa wa pili tumekupea kitu ambayo tunaita recommendation, yani suluhisho yale matatizo ambayo utapata katika ile ripoti yako. Unapata kitu ambayo inaitwa nini? Gypsum. Ukiweka gypsum inaachanisha ile mchanga wako. Kama ilikuwa imeshikana ama inataka kushikana, inafanya nini? Inaachana, inakuwa sawa. Kwa hivyo inamaanisha mizizi itafanya nini? Itatembea kwa urahisi. Maji yatafanya nini? Yataweza kutembea ama kuingia katika mshamba wako kwa urahisi. Na inamaanisha pia nini? Mimea yako itaweza kufanya nini? Kutumia yale madini ambayo yako tayari katika shamba yako kulingana na vile tumeona.
Kwa hivyo tunasema shamba ya mama iko sawa, tunaweza kusema iko sawa.
Ni ukweli.
Lakini haikui hivyo kwa wakulima wengi.
Kulingana na utafiti wetu ama zile analysis tumefanya, shamba nyingi katika Kenya ziko na shida tofauti. Kuna wale utapata ukurasa wao uko na rangi nyekundu kote, lakini katika ripoti yetu tunawapa suluhisho. Tunawaambia ni mbolea gani ambayo wanafaa kununua na kiwango kipi ambayo wanafanya kuweka katika hiyo shamba ndio waondoe hii rangi nyekundu. Ndio.
Iwapo mkulima anataka udongo wake upimwe, atawasiliana nanyi vipi?
Mkulima anaweza tupigia simu kama sisi kama CropNuts. Pia anaweza tutumia barua pepe kwa support@cropnuts.com. Anaweza pia angalia kwa website yetu ambayo ni www.cropnuts.com. Pia anaweza tutumia message kwa iShamba.
Kupima udongo ni hatua ya kwanza kuhakikisha kwamba unapata mapato ya hali ya juu na pia inakuokolea pesa.
Ni muda wa mtaalamu wetu wa pili siku ya leo, Ignatius kutoka Mavuno. Yuko hapa kumpa Betty ushauri kuhusu kufanya udongo kuwa na afya na mwingi wa virutubisho kwa ajili ya mimea. Udongo wenye uwiano sahihi utaongeza mavuno na kuongeza faida pia. Haya Bwana Ignatius, maharagwe ni zao kutoka jamii gani?
Maragwe ni zao kutoka jamii ya kwa kimombo tunaita leguminous family. Na ni jamii ambayo inawezesha madini ambayo yamepotea katika mchanga, haswa nitrogen, kupatikana kwa urahisi. Lakini ni sawa sana wakati unapanda maharagwe peke yake, kisha baadaye utakuja upande mmea mwingine. Kwa kimombo tunaita crop rotation.
Maharagwe ni bora kwani kinaongeza nitrojeni kwenye udongo.
Lakini kupata faida kamili, badilisha badilisha mimea jamii ya maharagwe kila msimu. Tumia mbegu za mazao kama mahindi na mazao ya mizizi kama viazi. Na mbolea ina umuhimu gani?
Wakati unapanda maharagwe ni vyema utumie mbolea, na mbolea ambayo inafaa itumike haswa ni Mavuno Beans. Sababu ni kuwa Mavuno Beans ni mbolea ambayo imeundwa speshali kwa matumizi ya kupanda maharagwe. Pia kuna mbolea ya Mavuno ambayo inapanda mahindi, mimea kama mboga.
Mavuno wana aina tofauti zaidi ya 10 ya mbolea kali, kila moja ikilenga zao husika. Hivyo unaweza kuwa na uhakika mmea unapata aina sahihi ya virutubisho inavyohitajika kukua, afya na mavuno mengi. Kwa nini Mavuno wanatengeneza mbolea ambayo inalenga mimea?
Mahitaji ya kila mmea ni tofauti. Tuliangalia mahitaji ya maharagwe tukapata inafaa ipewe madini fulani ndiposa yawe haraka na yazae zaidi. Na pia hata hivyo mbolea ya Mavuno inarejesha ubora wa mchanga.
Haya basi, kwa nini wewe unapendekeza hii mbolea ya Mavuno?
Mbolea ya Mavuno inapendekezwa sana kwa sababu iko na madini 11 zaidi. Madini hayo yanawezesha kufanya madini ya mengine ambayo yamekuwa yakipotea ama hayatumiki kutumika na mimea. Madini haya ni kama sulfur, kalsiamu, molybdenum. Hayo yote yakichanganywa na NPK yetu yanafanya mmea kutumia madini yote ambayo yalikuwa hayapatikani.
Unapopanda maharagwe, chimba shimo, ongeza mbolea, kisha funika kwa udongo. Kisha weka mbegu na funika tena na udongo. Ni muhimu mbolea iwe ndani kuliko mbegu na imetenganishwa na udongo kuzuia mbolea kuchoma mbegu. Ukiangalia zao lake Betty, waona maharagwe yake iko katika kiwango gani?
Maharagwe ya Mama Betty iko katika kiwango ya kuchipuza maua, inafaa sasa imwagiliwe mbolea mara ya pili. Tunafaa kwanza tuandae shamba kwa kutoa kwekwe, kisha tumwagie mbolea.
Betty, shamba hili la maharagwe ni ekari ngapi?
Ndio. Ekari 2.
Nataka nitoe magugu yote hapa, ekari 2. Nitaweza peke yangu?
Nitakusaidia.
Unanisaidia?
Ndio.
Nitahitaji usaidizi hapa. Hey, we mpigaji picha Billy, ni wewe naambia. Njoo, njoo, njoo. Ah, auepuki. Njoo. Njoni, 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 njoni tufanye kazi. Njoni, njoni, njoni. Haya. Akiwa na ekari 2 za kupalilia, tunahitaji kundi lote la Shamba Shape Up kusaidia. Inafurahisha kumwona mpiga picha wetu akifanya kazi kwa bidii. Tutamaliza muda si mrefu. Umeona kazi?
Ni kazi ngumu kweli.
Haya, tuambie hatua ingine sasa.
Hatua ambayo inafuata ni kumwagia ama kunyunyizia mbolea ya Mavuno top dressing katika maharagwe haya.
Kwa nini tutumie hii mbolea kwenye maharagwe?
Mbolea ya Mavuno top dressing iko na sulfur, iko na calcium ambayo inaboresha iweze kuwa mzito na pia inafanya mmea izae zaidi. Maharagwe yako yatakuwa mengi.
Naweza kutumia kiasi gani kwa ekari moja hiyo top dressing?
Naam, kwa ekari moja Mavuno top dressing inafaa imwagiwe kilo 75.
Na namwagiliaje?
Wakati unamwagilia mbolea katika mmea yote ile, unafaa kwanza uvae kinga ambayo inazuia mkono wako isiguzane na mbolea. Kisha nitakuonesha jinsi ya kunyunyizia mbolea hii katika area ama eneo la mizizi ya mmea.
Kwa kujazia, jaza kifuniko cha chupa cha Mavuno kwa kila mmea na nyunyizia kuzunguka mizizi. Usiguzishe na mizizi kwani itachoma mmea. Ni muhimu kujazia wakati ardhi ina majimaji. Kujazia kunahakikisha mimea itakuwa imara na maharagwe nyingi kwa kila mmea. Kama unatumia Mavuno ya kupanda na Mavuno ya kujazia na hakuna matatizo mengine kama wadudu au mvua kidogo, kuna uwezekano wa kupata magunia 8 kwa ekari.
Tumejifunza umuhimu wa kupima udongo
na vile kunaweza kukusaidia kuchagua mbolea nzuri ya kutumia. Lakini katika shamba hili, Betty ndio mtaalamu mkuu.
Ndio maana tumemweleza atupe wazo lake kuu kuhusu ukulima wake.
Nataka kuwashauri wenye wanatazama kipindi hiki kwa sasa, Ni ya muhimu sana kuweka shamba lako liwe safi bila makuku ndani yake. Itakuwa rahisi sana kuweza kuona magonjwa kishika mimea, tena unaweza kuwa na mavuno iliyo ya juu, na hiyo itakuwa mfaida kwako.
Karo, ona vipi?
Wazo la busara, Tony.
Haya basi, baada ya mapumziko,
Ufugaji wa ndama
na kuhifadhi mahindi. Karibu tena
kwenye Shamba Shape Up.
Tuko Bungoma
na tumemtembelea Betty Naliaka
na tumeona faida ya kufanya kipimo cha udongo
na utumiaji wa mbolea kuboresha mavuno.
Lakini pia tunataka kujua kuhusu ulezi wa ndama
na jinsi ya kuhifadhi mahindi huku yakiwa huru kutokana na wadudu. Bila kupoteza wakati,
twende kazi.
Na huyu hapa mtaalamu wetu anayefuatia, Ken kutoka Coopers, yuko hapa kumsaidia Betty na ndama wake aliyezaliwa. Anataka akue kuwa mzalishaji maziwa wa maziwa mengi. Hebu tuone ana lipi la kusema.
Betty, hebu tuambie na waambie mtaalam, ndama wako unamlisha vipi kwa wakati huu na yuko na umri gani sasa?
Ndama yangu yuko na wiki 2, ananyonya tu maziwa ya mamake.
Bwana Ken, tuzungumzie jinsi mkulima anaweza fanya ili apate ng'ombe mzuri.
Kumtunza ndama inaanza kabla ndama hajazaliwa. So miezi 2 kabla ndama hajazaliwa, huyo mama yake unafaa humpatie lishe ile itamfanya huyo ndama hakue kwa haraka na huyo mama yake atengeneze factory ya maziwa. Unafaa kumfanyia kitu ambacho inaitwa steaming up. Na hii mambo ya steaming up unatumia bidhaa aina mbili. Bidhaa ya kwanza ni chumvi ambaye inaitwa Maclik Dry Cow. Hii chumvi ni ya ng'ombe mwenye mimba, na hii chumvi ndo itatengeneza huyo ndama na itengeneze pia pale maziwa itakapotoka. So kesho utakuwa na ndama aliye na afya anapozaliwa na maziwa mengi.
Na hii ni miezi 2 kabla ya ng'ombe kujifungua.
Ya, hii ni miezi 2 kabla ya ng'ombe kuzaa. Unampatia gramu 100 kwa siku. Bidhaa nyingine ni hii kupakula ambaye ni proteini. Hii kupakula na Maclik Dry utaitumia kwa pamoja kwa mambo ya steaming up. Hizi bidhaa ndo itakusaidia kumpatia huyo ng'ombe madini ambaye anastahili kwa hiyo wakati. Ndipo utakuwa na ndama aliyekuwa na afya na ng'ombe anakupatia maziwa utakayohitaji.
Na hii kupakula unampa ng'ombe kiasi gani?
Kupakula utapatia ng'ombe gramu 200 asubuhi na gramu 200 jioni.
Haya basi, mkulima wetu amepatia ng'ombe wake haya madini na proteini, na ng'ombe ameshajifungua na amepata ndama mzuri na mkubwa. Cha kwanza mkulima kufanya ni kipi?
Ya muhimu ni kuhakikisha kuwa siku ya kwanza huyo ndama amekunywa hiyo maziwa ya kwanza kutoka kwa mama yake kabla masaa 12 haijaisha. Alafu huyo ndama aendelee kukunywa hiyo maziwa ya kwanza kwa siku 3. Baada ya siku 3, Betty, unafaa uhakikishe umemtawanyisha na mama yake. Na ukishamtawanyisha na mama yake, sasa unaanza kuleta maziwa ya njao ambayo inaitwa Trilic. Hii utakuwa unailisha naye ukitumia bucket ama chupa kwa wale wakulima ambaye hawana bucket.
Kunayo desturi ambayo wakulima wanafaa wafuate wakati wanapopatia ndama, tuseme kama kitu kama maziwa.
Ndio, tunataka kuhakikisha kuwa maziwa imeingia kwa tumbo iliyo sawa ya ndama. Na kufanya hivyo lazima ndama anyonye akiwa ameangalia juu.
Na sasa mkulima ataipatia tu hii bidhaa peke yake ama atachanganya na zingine?
Hii bidhaa ambayo inaitwa Trilic unachanganya na ingine ambayo inaitwa Diamond V. Diamond V ni nzuri sana kwa sababu itatengeneza ile utumbo ya ndama ikue kwa haraka. Na hiyo utumbo ikikua kwa haraka, ndama ataanza kukula ile chakula ngumu.
Kwa hivyo sasa anaweza changanya zote mbili ama atafanyaje?
Yeah, Diamond V ni nzuri kwa sababu unachanganya na hii maziwa ya ndama.
Hivyo changanya gramu 125 za Trilic na nusu kijiko cha chakula cha Diamond V kwenye lita 1 maji safi ya vuguvugu. Mpe ndama mara 4 kwa siku katika kipindi cha miezi 3 ya kwanza.
Wakati huu sasa tumbo la ndama limekuwa na sasa ndama anaanza kukula chakula ngumu kama nyasi. Unaanza kumpatia kupakula nutrition. So kupakula nutrition ni protein nzuri sana kwa ndama.
Utampatia gramu 200 kwa siku. Utampatia alambe, ama kuna wale wakulima wanataka kuiweka kwa dairy meal. So unaweza changanyia na dairy meal, akule ikiwa ndani ya dairy meal.
Inaonekana kwamba Coopers wako na bidhaa zote ambazo mkulima angehitaji katika shamba lake, haswa upande wa ng'ombe. Haya basi, kumbuka kumpata ndama mzuri kunaanzia pale utumboni mwa mama yake. Kwa hivyo kwanza lazima utunze mama yake miezi 2 kabla ya kujifungua. Alafu pia maziwa ya kwanza au colostrum ni muhimu sana kwa yule ndama. Alafu kumbuke kutumia madini kama vile tumeelezewa hapa na mtaalam, na utapata ndama mzuri na pia ng'ombe mzuri.
Mtaalamu wetu wa mwisho ni Eric kutoka Osho. Amekuja kumshauri Betty kuhusu njia sahihi ya kuhifadhi mahindi kwa muda mrefu. Betty anataka kuweka mahindi ili aweze kuuza wakati bei ya soko iko juu, lakini amekuwa na matatizo kidogo. Hii mahindi yako wewe unahifadhi vipi?
Naweka kwa magunia hii ya kawaida tu. Lakini haichukui muda. Unakuta watutu wanaharibu, inakuwa tu unga unga. Napoteza kila kitu.
Sasa pengine ungetuambia wewe umetembea umeona nini?
So nimekagua ile gala na nikaona gala imewekwa katika hali safi. Niliona umetumia ile chandarua. Ile chandarua ulikuwa umeitandika chini na kuitandaza ile mahindi katika kimo kimoja. Yalikuwa yameenda straight, haikuwa na milima. Na kufanya hivyo kuwa katika kimo kimoja inakusaidia wewe ile mahindi kuweza kukauka kwa haraka.
Utajuaje mahindi yako imekauka?
Asilimia ya maji ambayo tunastahili kupata kwenye hizi mahindi zetu ambazo tunazihifadhi lazima iwe asilimia 13.5. Tunaweza kuchukua glass, hii glass ya kunywa maji tu, hii ya kawaida, alafu tutaweka chumvi kidogo.
Hii ya kawaida tu. Ni kitu ambacho tunaweza kufanya sasa hivi tu.
Tunaweza kufanya hapa.
Betty, tunaweza kupata glass na chumvi.
Glasi iko, acha nilete.
Haya. Sikuwa najua inaweza fanyika haraka hivyo.
So Madam Betty, hii ndio glasi na vile vile hapa ndani tuna chumvi.
Naam.
So utachukua chumvi kidogo tu kisha umwage hapa kwenye glasi. Alafu tuweke mahindi kidogo and then tufanye vipi? Tuanze kutingisha kabisa. Tutingishe kabisa. Alafu kisha tunaweza kuangalia mahindi yetu, tuangalie ya kwamba imeweza kushikana na ile chumvi ama hapana. So unaona mahindi yetu haijashikana na chumvi.
Haijashikana.
Ile hali ndio inakuambia ya kwamba mahindi yako imefanya nini?
Imekauka.
Imekauka. Ingalikuwa na unyevu kidogo ingevutia hizo nini? Ingevutia hiyo chumvi na kugwama pale kwenye maganda yake.
Pengine kabla tujaendelea, ulienda ukafanya ukaguzi mahali ambapo Mama Betty ameweka mahindi yake. Alikuwa ameweka hiyo mahindi vizuri?
Pia ni gala nzuri, pale ndani kulikuwa na hewa ya kutosha na pia kuna nafasi ya kuweza kuweka zile magunia 70 hadi 90. Mama, sehemu ambazo labda si kufurahia jinsi umeweka mahindi yako ni kwamba zile matandiko kwa ambazo sizi ulaza mahindi ni madogo mno, na hiyo labda yanaweza kutuletea hasara, hasa kwanza ni sakafu ya nini? Ya simiti. So mara nyingi sakafu za simiti hupata unyevu wakati wa usiku. So labda siku ya leo mimi ningekwambia ya kwamba zile matandiko lazima ziwe makubwa kidogo, hasa kama sentimita 15 hadi sentimita 30 kutoka kwenye sakafu. Jambo la pili, ile gunia umehifadhia mahindi hatupaswi kuweka kama zimesimama kwa ajili ya nafasi. So ningependa ile gunia zinafanya nini? Zinalaliana badala ya kusimama.
Eric, umeongea juu ya vidomosi ama wale wadudu. Tutafanya aje ili isikuwe ni shida kwa Betty?
Sisi kama kampuni ya Osho tumetembea na ile product inaitwa Scana Super. Ni dawa ya kuhifadhi mahindi. Na dawa hii yanaweza kuhifadhi mahindi kati ya miezi 6 hadi 9. Na haina madhara yoyote kwa mkulima anapohifadhi mahindi ile ama anapokula chakula ambayo imewekwa ile nini? Scana Super. Scana Super inapatikana katika duka zote ambazo zinauza madawa za kilimo. Lakini kuna tahadhari kubwa sana unapotumia dawa hizi zetu. Dawa hii tusitumie kwenye mwangaza wa jua, kwa sababu miale zile za jua yatavunja vunja zile nguvu Ambazo zimetengeneza dawa ile. So tahadhari kubwa ambayo wewe utaweza kuishughulikia siku ya leo ni kuhakikisha ya kwamba utafanya kazi hiyo chini ya nini? Ya kivuli. Yes.
Na inawekwa vipi?
Mama ana bahati siku ya leo, mimi niko hapa, nataka kumwonyesha jinsi tunaweza kuhifadhi mahindi yetu pamoja.
Kwa hivyo tunaweza kufanya hiyo sasa?
Tunaweza fanya kazi hiyo tukiwa hapa.
Haya, twende kazi basi.
Asante.
Haya. Hebu tuone inavyofanywa. Kuhakikisha Skana Super inafanya kazi, kwanza weka mahindi kwenye eneo kavu la kivuli mbali na jua. Tandika chandarua kwenye ardhi kuweka mahindi masafi. Mimina mahindi na utandaze. Kisha ongeza Skana Super gramu 50 kwa kila gunia la kilo 90 la mahindi na changanya vyema. Weka kwenye gunia la kuhifadhia. Gunia linapojaa, funga juu na kaza vizuri iwezekanavyo. Mwagilia jivu la dawa nje kuzunguka gunia. Hii inahakikisha wadudu wote wamezuiwa nje. Tayari gunia liko tayari kuhifadhi. Usisahau kuhakikisha limeinuliwa kutoka kwenye sakafu na mbali na ukuta. Na panga magunia kama yamelaliana ili uweze kuweka magunia mengi kwenye chumba chako cha kuhifadhia.
Shape Up imefanyika.
Hii mafunzo imenisaidia sana sana sana. Uharibifu umekuwa kwa wingi, lakini vile mtaalamu amenifunza, nitafanya vile vile na najua nitafaidika kwa ukubwa.
Naye ndama tumemshughulikia. Kwa hivyo siku zijazo natarajia kutakuwa na maziwa tele.
Tele tele kwanza.
Sawa sawa basi. Asanti sana. Tungependa sana kukaa lakini wakulima wengine wanatugojea. Kwa hivyo tutaenda na tuonane katika shamba lingine.